Sanaa ya uigizaji hii kwanza kabisa inabebwa na vitu vitano. Hivi vitu vitano wakati mimi nafundishwa nilikuja nikavigroup katika magrupu matano, yani A, B, C, D mpaka E. Kwa sababu E ina maana ya vitano. A ni appearance. Appearance ni kitu muhimu sana kwa mwigizaji. The way unavyo appear, muonekano wako. B ni body structure, muonekano wako wa mwili. Kwa mwigizaji lazima una mwili ambao sehemu yote unaingia. Kwa mwili huu ndio urudisha hapa, ukinipeleka kama mwanafunzi na shoot. Ukinipeleka kama tajiri sasa au baba mwenye familia na shoot. Kwa hiyo unakuta ni sehemu ni kama zile fungu malaya zile ambazo zinafungua kila sehemu. Kwa hiyo unakuta kwa mwili huu naweza nika shoot character yote ile bila limitation. Au mtu kusema kwamba character hii umeshoot lakini umeiforce, haikusuit. Hivi naweza nikashoot. Hata waigizaji wengi wako vile vile. Kwa hiyo ili kama unataka kufanikisha kitu lazima usacrifice kidogo, ujitoe mwanga. Haikuwa rahisi kujipunguza hivi, lakini nimefanikiwa. Kwa sababu moja kufanikiwa napunguza kula na mazoezi kwa sana. Lazima uwe katika ratiba yako. Namalizia. Kwa hiyo B ni body structure, C ni civilization. Artist yote kama unataka ku grow internationally lazima uwe civilized. Ili kuwa civilized iko katika mawanda mapana sana, lakini siku nikipata muda nitaelezea. D ni discipline. Discipline, sanaa yote duniani inahitaji discipline. Kama hauna discipline hautodumu wala hautofanikiwa. Na wasanii wengi wanashindwa kudumu katika industry yoyote ile, iwe music ya nini, kwa sababu hawana discipline. Discipline kuanzia nawe kazi yako, industry yote usipoiheshimu na hiyo haitokuheshimu. Na yale malengo unayotaka wewe yafanikiwe hutayapata kwa sababu huna discipline. Discipline ya kazi. Jitume sanaa hii. Kuna wengine wanatamani kuigiza. Unaona? Kuna mwingine anatamani kuigiza, labda anataka aigize, tuchukulie labda love story. Unaona? Lakini body structure yake na appearance yake haviendani kabisa na ile love story. Kwa kuwa anataka iwe vile, basi atashoot kwa sababu ametaka iwe vile. Lakini ukija kwa wale casting manager atakwambia hii character haikusuit.